Ya kulipwa. Fundi ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga, mama anaagiza bodaboda amletee mboga, bodaboda ananunua mafuta, pesa inatembea kwa Watanzania. Hawa watu wasiotumia akili tumewaeleza wajenge kiwanda, hawakutusikiliza. Wanaagiza chuma kutoka nje ya nchi, chuma chetu kinaozea pale, watu wetu ni maskini. Katika uvumbuzi mkubwa wa binadamu duniani, invention namba moja ilikuwa ni uvumbuzi wa printing, maandishi ndio yameleta mabadiliko makubwa duniani kwa binadamu. Watu walipojua kusoma na kuandika na kuandikia watu, huu ulikuwa uvumbuzi mkubwa sana. Namba mbili ilikuwa ni antibiotics, kugundua madawa ya antibiotics yanayoweza kutibu vitu mbalimbali, ukameza dawa ikakutibu vitu mbalimbali, ndio uvumbuzi namba mbili wa muhimu. Namba tatu ilikuwa ni chuma. Namba nne ni kuvumbua engine. Namba tano ilikuwa ni kuvumbua umeme. Leo tuna chuma kinaoza, watoto wa Kitanzania hawana ajira, wanafanya betting. Alafu tuna serikali iko madarakani na unakuta kimtu kiko Njombe eti mimi ni CCM damu. Unamwangalia. Ndugu zangu, watu wa Makambako, tuna matatizo ya kiuongozi na sisi ndio wenye wajibu wa kubadilisha matatizo haya. Hebu niambieni, utatengeneza vipi ajira kwenye nchi ambayo unachukua bilioni 70 unaagiza ketchup tomatoes kutoka Marekani? Unaenda kwenye maduka hapo wanauza American Garden ketchup tomato sauce bilioni 70. Serikali yetu imeagiza kutoka nje ya nchi mayai, nyama za kuku za dola za Kimarekani milioni 24, bilioni 63. Vijana wana ajira. Tumeagiza maziwa ya bilioni 31. Vijana wana ajira. Watu wana mashamba, mama zetu hapa vijijini, eka 2, eka 3. Ukichukua ng'ombe wa kisasa ukawapa wawili wawili tu, wawili wawili tu, yule ng'ombe mimi nawafuga na wajua, anatoa lita 25 ya maziwa. Huyu mama ukaweka na maafisa extension farmers wale kule vijijini wa kuwachomea sindano, ukawatengenezea dip kule vijijini, akawa anapata maziwa lita 50. Asas yuko hapa ananunua maziwa shilingi 1000 moja. Huyu mtu atakuwa anapata shilingi 50,000 kila siku. Kwa mwezi ni zaidi ya milioni 1.5. Hebu fikiria familia inayopata milioni 1.5. Ungeenda ungekuta imejenga nyumba nzuri. Wakinunua simenti, serikali inapata fedha kutoka kiwandani. Kuna kitu kinaitwa corporate tax, serikali inalipwa, inapata tax base kubwa, ingeajiri walimu zaidi. Leo tuna vijana hawana kazi na kazi zipo, shule hazina walimu, mahospitali hayana madaktari na wadaktari wapo, polisi hawatoshi vituoni na polisi wapo, vijana wapo kufanya hizo kazi. Jeshi halina watu wa kutosha, vijana wako mtaani, kwa sababu pesa zetu tuna export nje ya nchi. Sio kama mnaelewa hivi? Mnaelewa nachokisema kweli? Wanaoelewa wanyoshe mkono tuone. Tuna matatizo, na kwa sababu tuna matatizo lazima tubadilishe hali hiyo. Wangapi wanasema lazima tubadilishe hali hiyo? Nyosha mkono tuone. Serikali hii, nchi hii yenye ukubwa wa kilomita za mraba 945,000 imeagiza ngano ya bilioni 504 kutoka nje ya nchi. Nchi hii ukichukua Kenya, ukachukua Uganda, ukachukua Rwanda, ukachukua Burundi, ukizichanganya pamoja hazitufikii kwa ukubwa tulio nao. Makambako iko hapo. Watu wa Makambako, watu wa nini? Wa Makete wanachohitaji ni kupata mitaji, wapate trekta, wapate mbolea, wapate mbegu nzuri.
Wapate na kiwanda cha kukoboa ngano yao, alafu watalima ngano itajitosheleza. Hizi fedha zitabaki ndani ya nchi, zitatengeneza ajira. Tumeagiza mchele kutoka Pakistan, mchele wa basmati wa zaidi ya bilioni 204. Tuna mchele bora namba 1 duniani Kyela pale. Watu wa Kyela wanachohitaji uwasaidie wavute maji kutoka Ziwa Nyasa, Mungu alikuwekea pale, uwawekee miundombinu maji yafike mashambani, uwape trekta, uwape harvesters, uwape mashine za kukoboa, wazalishe mchele, hizi fedha zibaki Tanzania. Na mchele ni siku 90. Kilimo cha mpunga ni siku 90. Ukiwaletea maji hawatasubiri msimu wa mvua, watalima, wakifikisha siku 90 watakata, watapanda tena, watapanda tena, kwa mwaka watapanda mara 4. Tutapata chakula cha kutosha, watu wetu watakuwa matajiri, watanunua magari.